Hii mambo ya kanisa, kwa sababu tulikuwa wengine bado hatujajua mambo ya kanisa. Sasa tukafanya kuhubiriwa nasi tukajua kweli, fadhali wengie kwa kanisa ndio kwenyewe usalama. Ndio tukajiunga na kanisa, tukawa sasa tunaomba. Tukawa tunaomba huko Kasarani, lakini tulipokuwa tuna wenzetu ambao tumewapata hapa, tukaamua bado tujenge kanisa letu hapa kwa sababu ni karibu, kwa sababu familia iko kubwa. Ndio tukajenga kanisa hapa. Tunaomba kutoka hapo hata saa hizi tunaomba, hata tumefanya kufungwa tu juzi, lakini tulikuwa tunaomba.
Tulishangaa jambo la kwamba sababu kuna vijana wetu ambao walikuwa ni wahusika wakuu kwa hizi nyumba zetu. Tuliona tu wameacha kazi, tukasikia wameacha kazi Bezi. Basi nikamwambia chamani wangu na kamati tufuatilize hili jambo. Tuliwaita pale bandani kwetu, tukauliza sababu gani wameacha kazi. Sasa ile sababu aliyotupatia ilikuwa kama kwamba wanatudanganya, kwa sababu mtu anakuambia nimepata green pasture somewhere, tukawa sisi hatuwezi kuwalazimisha. Lakini baada ya muda tukakuta wanafanya kazi ambayo hata haistahili. Vijana wengine wameacha kazi nzuri, wanakuja kuchimba mchanga, wanauza michanga. Wengine wakaacha kazi Kisco, wanauza samaki. Sasa tukawa na shaka, uache kazi ya 50,000 uje uuze mchanga kwa tani moja kwa siku unaweza shilingi 300, na mtu ana family. Pili, wameacha nyumba zao hasa hama jirani zetu karibu sana pale, waache manyumba yao waje kwa Mdata, na Mdata tunajua ana watu 29. Pia watu wa Vumbu wengine walitoka nyumbani zao, si ati hao wanatoka mbali sana wako, lakini pia Vumbu kwetu wako walihama manyumbani kwao. Kanisa liko karibu hapa, kawaida tu mtu akiomba anarudi kwake nyumbani. Tukaanza kushuku hili jambo. Tulipoingilia ndani, kunakuta kuna watu wametoka Masindeni, kuna wengine wametoka Mamba, kuna wengine wametoka Lukore na Barcelona. Na hata ukifuatilia sana, kuna wengine wametoka Kilifi Chonyi, hasa kwa kijana mmoja ambao anasema ni motorbike mechanic. Tukifuatilizia ametoka Chonyi huko. Mwingine huyu wasema ni mama msichana nabii ametoka Somo Mwakirunge. So ukiangalia uhusiano wa hizi sehemu mbili, especially Chonyi na Mwakirunge, hizo sehemu ambao Bwana Mackenzie yuaishi huko, Bwana Ezekiel pia, sababu hatuwezi kusema ni wabaya, lakini hizo spirits sasa zimegusa watu wa kwetu. Ni Biblia gani inamwambia mtu aache kazi ya kulisha familia yake aje akae hapa? Mungu ameniambia nendeni hivyo. Ni mambo ya kusikia, sababu mimi tulipokuja ground, huyo mama nikamwona mara ya kwanza. Tulipokuwa tunafanya activity yetu kuangalia household zetu ni ngapi Vumbu, walikuja kakataa hizo zoezi. Wakasema sisi hawako tayari kuondoka hapa. So ndio tukachimbua chimbua. Kama chama nimetangulia, tuliita vyombo vya usalama, askari wetu, bwana DCC alijua, ndio wakaja kurokotwa hapa. Tulipo watu pale ndani ya nyumba, wanawake wengine wakawa wana njaa, watoto wana njaa. Sasa tukaanza kuhisi, je, Shakahola ina nini? Ina watu wamefunga kwa siku nyingi, wamekufa na njaa. Na wetu watafanya nini? Kuna dalili kama hizo, ndio tukazishuku hizo hali zao. Kwa hivyo tunashukuru kwa sababu serikali imeintervene na wakaja akawashika, wengine wakarudisha kwao. Lakini shaka kubwa ni walipoambia waende mwakwao, wengine wa resist, wanapelekwa wanarudi, wanapelekwa wanarudi. Tangu last week serikali imefanya kazi yao nzuri kuwarudisha, na hata watoto wengine wamehamishwa shule zingine za kwao karibu kilomita 1 ama nusu, wanaclaim na kuja Vumbu hapa. Kutoka hapa mpaka Magaoni Primary School ni almost 8 kilometers. Wewe una akili timamu utolewe nusu kilomita shule nzuri uje ukae hapa usiku mzima upelekwe shule kweli? Sasa hilo jambo likaanza kututishia maisha. Inaweza kuwa ni elimu anapelekwa pole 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 ili kusudi waachishwe kusoma kama mwenzetu pale. Ndio tukachukua hii hatua. Kwanza watu hawa walio hapa saa hii tumechoka na tumesema ya kwamba tutasaidiana na askari. Saa hii wako hapa wanalinda, lakini mwisho si wataenda kwao. Hawa watu bado angalia hapa hapa, wengine wanaingia misituni, wanalala pale misituni, baadaye wanakuja kuangalia kama wa security imeondoka. Sisi tuko tayari na tumeamua watu wa Vumbu hatutaki kuharibiwa jina kuanzia leo. Yeyote atakapatikana mahali hapa na sio wetu hapa, tunaomba tafadhali kila mtu aende kwake. Tukimpata tunawaletea security. Hatuwafanya chochote sisi, lakini tutawashika.
Maanake tulipokuwa Sabbath School tulikuwa tunashirikiana na wenzetu Lukore, na tulipokuwa sasa tumetengwa, tulikuwa tuko hapa, hatuendi tena Lukore kwa sababu tunajisimamia kama kanisa. Sasa tukawa tunaabudu hapa, na tulivyokuwa tunaabudu hapa si kwamba ni sisi tu peke yetu kama familia, tuna wenzetu ambao tuko nao tunaabudu, wengine wanatoka kule Masindeni na wengine Barcelona. Sasa tukawa tunaabudu wote kwa pamoja. Na tukawa na mkutano ambao tulikuwa tuko hapa kanisani, tukawa tumekusanyika, tunaabudu, tunafanya kazi ya Mungu. Na chenye ambacho tulikuwa tunafanya ni kuhubiri ujumbe wa malaika watatu ambao unaposoma katika maandiko matakatifu ni kwamba ni kumcha Mungu tu na kutukuza. Hiyo ndio huduma ambayo tulikuwa tunafanya. Tunatembelea mayatima, tunaenda hospitali tukiomba pamoja nao. Tukaanza hapa kwa vijiji, tukazunguka, mwenye ana shida tunamuombea, yule anakubali na yule hataki tunamwacha. Sasa tukawa hapa. Baadaye sasa juzi ndio sasa ikatokea hiyo vurugu ya kwamba tumekusanyika tukiwa watu wengi. Na wacha niseme ya kwamba tumekusanyika tukiwa watu wengi kwa sababu kuna watu ambao ni wa kanisa hili letu, ni washiriki wenzetu. Sasa tulivyoona ya kwamba hawana makao, yani mahali kwa kukaa ni squatter, hawana mahali, wanahangaika huku na huku, hawajiwezi hata katika hali zao za mapato. Ndio sasa tukaona ya kwamba tukae pamoja nao ili tuwasaidie katika hali ya mapato. Kuna familia kama mbili zenye ambazo hao walikuwa hawawezi kabisa na mama mwingine. Sasa tukawa tunakaa hapo. Sasa hao watoto wale wao na hawa wetu ndio tukawa wanaonekana ni watoto wengi, kwa sababu wale wenzetu wana watoto na sisi pia nasi tunao watoto. Ndio sasa atakayekuja anaona watoto ni wengi. Ndio sasa wakasema ya kwamba tumekusanyika tukiwa mahali watu wengi, na vyenye tumekusanyika tukiwa mahali watu wengi hatukuli, tunafunga kila wakati, hatupeleki watoto shuleni, hatupeleki watoto kwenye matibabu hospitalini, na ili hali hiyo si hiyo ambayo kwamba tunafanya. Maana kwa sababu ni kawaida tu, hata kama ni kufunga ni siku moja peke yake kama kawaida ya Wakristo, maana Mkristo lazima awe yeye alafu anachukua huduma kwa Mungu kufunga. Lakini si kwamba ni kila siku, si kila siku. Lakini sasa habari zilizokuja ni kwamba tulikuwa tuko hapa tukiwa tunatesa watoto, maana watoto hawakuli na wala hawaendi shuleni, na hata watakapokuwa wagonjwa pia hatupeleki hospitalini. Na wakasema ya kwamba tunakusanya watoto, tunawalaza mahali pamoja, wana wa kike na hata na waume pia mahali pamoja. Sasa tukawa tunashangaa inawezekanaje uchukue mtoto wa kiume na wa kike wote wawalaze mahali pamoja. Tukawa sasa hatuna la kusema, maana sasa tunakuwa tunashangaa ni nini ambacho kinaendelea, hatuelewi. Ujumbe ulipokuja ni yule nabii wetu ambaye tuko hapa naye, na yeye ni mtu mzima, maana ni mtu mwenye miaka 24, hiyo ndio miaka yake, na yeye ni ameoleka hapa. Sasa wakasema ya kwamba huyo hajaoleka hapa, amefanya tu kukuja, sasa yeye ni arudi mahali alikotoka, na yeye hapa ndio ni kwake. Sasa tukawa tunashangaa. Ndio sasa juzi wakaja wakambeba wakaenda naye Diani, wakasema ya kwamba wanataka wampime kwa sababu yeye huenda ni kichaa. Wakakaa naye kule, hajarudi. Watu ambao walikuwa wanaishi hapa tulikuwa si wachache hivyo, maana kwa sababu sisi wa boma tuko wengi, sisi wenyewe wa boma hili tuko wengi, alafu tukichanganyikana na wale wenzetu pia tulikuwa wengi. Kwa sababu wao watoto walikuwa wanafika hata 50, tukichanganya na hawa wa hapa kwetu walikuwa wanafika 50. Alafu na sisi watu wazima tulikuwa tunafika around kama si 30 ama 20 na kitu hivi, si kuhesabu vizuri. Sasa ndio tulikuwa tunaishi nao hapa. Kwa jumla namba yote tulikuwa tunafika kama watu 100 hivi tulikuwa tunafika. Lakini tulikuwa tunashukuru Mungu, maana kwa sababu hata ingawa tulikuwa tunafika 100, lakini tuna survive maisha, manake tunakula kama kawaida. Mpaka wakija wanachukua mapicha kwa majiko, masufuria mengi, ndio wanauliza hiki chakula kingi namna hii mnatoa wapi, ni nini chenye mnafanya, ama ni kazi gani, ama ni nani mwenye anawapea pesa nyinyi. Sasa sisi tunawaambia, tukiwaambia ni kazi, wanaona kana kwamba si kazi zetu za mikono zenye tunafanya. Tunashangaa sisi.
Mimi nilikuwa nimetoka sehemu za Masindeni na kitu kinileta hapa ni kwa ajili ya ushirika wa maombi. Mungu mwenyewe alikusanya mahali pamoja ili tuweze kufanya kazi yake, kuombeana pia, kwa tunaombea wagonjwa na zaidi kupeleka Injili. Saa hii hakuna mahali tunashiriki, Tumerudi tu mahali tulipokuwa na hata vitu vyote vilikuwa viko hapa. Sasa nakuwa ni kazi ngumu ya kuhamishahamisha vitu tena kurudi mahali ambapo tulikuwa tushagura. Sasa hakuna mahali pa kuabudu, ni nyumbani tu. Maanake kanisa ni hili na wamelifunga, hatuna mahali pa kuabudu.